Sababu ya pili ya muhimu ya kushirikiana na watu wengine ni kila mtu ana ufahamu wake au ana mtazamo wake. Kwa hiyo katika maisha yako lazima utambue kuwa mitazamo haifanani au ufahamu haufanani. Kwa kuna vitu ambavyo wewe pia unavifahamu, lakini pia kuna vitu ambavyo wenzako wanavifahamu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kukwama ni kwa sababu unakomaa wewe mwenyewe. Ila laiti ungeshirikiana na watu wengine, basi ungeweza kutatua kile kinachokusumbua. Ndio maana kuna wakati mwingine ukiwa unaumwa unaenda hospitali. Utapoenda hospitali basi daktari anakutibu. Kwa hiyo yule ni mtu mwingine ana uwezo kutatua lile tatizo ambalo linakusumbua wewe. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa una gari unaendesha, lakini gari lako inaharibika, unaenda kupeleka kwa fundi. Kwa hiyo fundi anatatua lile tatizo ambalo wewe linakushinda. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika sistimu ya maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo katika maisha yako ni una uhitaji mkubwa sana wa wewe kuweza kushirikiana na watu wengine. Hiyo itakusaidia kupata mahitaji yako kirahisi, lakini pia itakusaidia kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, lakini pia itakusaidia uweze kufanikiwa katika maisha yako. Una uhitaji mkubwa sana wa kushirikiana na watu wengine.